Unalipita neno la Mungu, unakataa neno la Mungu, amna shida, kataa tu. Kukataliwa kwa neno la Mungu hakujaanza leo, mpendo unayenisikiliza, hakujaanza leo. Kipindi hicho watu waliambiwa, jamani, tubuni na kuiamini Injili, walikataa kweli. Mwisho wa siku kilichotokea walitamani kuomba msamaha, lakini walikuwa wamekwisha kuchelewa. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa unaonyesha kwamba Paulo aliweka kambi katika sinagogi takriban miezi 3 akiendelea kuwafundisha watu ili waweze kumjua Mungu. Kuna wale watu waliokubali wakaamini Injili, lakini kuna wengine walikataa na kuendelea kukejeli na yani walikataa Injili kwa ujumla. Paulo alichokifanya, aliwatenga wanafunzi, akawatenga na wengine. Ukihubiriwa ukakataa, basi nenda, one day you will remember, utakumbuka kwamba nilihubiriwa, lakini adhabu ni kali zaidi. Njoo kwa Yesu Kristo, usiwe mbishi. Ukiambiwa okoka, badilika, njoo kwa Yesu Kristo, atakubadilisha. Kama umekuwa chronic, Yesu atakuyeyusha, utakuwa mwepesi na kufuata njia zake. Bila hivyo utapotea. Ubarikiwe mpendwa katika Bwana. Unaweza ukafollow